Rubaba TV.
Familia moja huko Dodoma imejikuta katika hali ya taharuki. Hii ni baada ya mtu anayedhaniwa kuwa ni mchawi kuonekana ndani ya nyumba yao. Sasa mashuhuda wa tukio hilo ikiwa ni pamoja na mkazi wa eneo hilo na mkazi wa nyumba hiyo ameweza kuzungumza mambo mengi kuhusiana na tukio hilo. Lakini pia amesema kwamba sio mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kuweza kujitokea, kwa sababu mara ya kwanza walikamata mtu ambaye anasadikika kuwa ni mchawi na alikuja kujisaidia kinyesi kingi, na wanachosema kwamba wao waliamua kumbebesha hicho kinyesi aweze kuondoka. Lakini baada ya hapo ilifuata mfululizo wa matukio ya vifo, kwanza kwa ndugu zake, na mpaka sasa mshuhuda anasema kwamba ndugu zake watatu mpaka sasa wameisha fariki. Hii ni wakati mwingine ambayo kwa mujibu wa mashuhuda wanasema wamemkamata kwa mara nyingine, sio mara ya kwanza, japokuwa sio mtu yule yule, lakini hili ni tukio ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara. Sasa Rubaba TV tumeweza kufuatilia na kuletea kwa undani hili tukio uweze kutazama. Je, ni nini ambacho maoni yako kuhusiana na tukio hili? Kwa sababu ni tukio ambalo inaonyesha kwamba ni la taharuki, kwa sababu limezua taharuki katika mtaa, na mhusika anasema mpaka sasa ameshapigiwa simu polisi kwa ajili ya kuweza kufanya mahojiano. Subscribe, lakini pia bofya kengele, mjulishe mwenzako ili aweze kupata habari na video kadha wa kadha.
Mwanamume mwanamke huyu. Si huyu? Haongei. Umuone? Haongei huyu.
Haongei.
Hey, mama Kalile.
Haongeaje namna hii nyinyi?
Haongei. Jamani, mimi sijai kuona mama.
Hapa kuanzia usiku kulikuwa na makelele, watoto walikuwa wanalia kweli. Kuamka nikakuta watoto wamelala tu, sisiki nani, sisiki wanavyolia, sifanyeni. Sasa baadaye nikaamka nikafanya vitu vyangu, nikamwagia mwagia maji ya nini, nikaenda kulala tena.
Okay.
Sasa kwenye muda wa saa 11 nikasikia makelele, mwage maji, mchawi mchawi. Kutoka kweli nikakuta hapo kibandani kakaa ameganda, hasemi afanye nini.
Okay.
Sasa watu walivyojaa hata kumhoji tena nikashindwa.
Okay. Kwa hiyo bibi naye ulifanya vitu vyako ndio maana vimepelekea pia mchawi kunasa.
Mungu tu nimesali.
Okay.
Nimesali sana, nimepiga magoti. Kwa nini watoto wanalia lakini bado wamelala? Wanalia tu, nasikia sauti za watoto wanalia.
Na watoto walikuwa wanalia wanataka nini? Walikuwa wanasema nini?
Yaani wanalia kama wanapigana. Wajukuu zangu walilala huko. Kuamka nikakuta mlango tu umefungwa. Hamna mtoto anayelia, lakini mimi nilikuwa nasikia. Ndio nikafanya maombi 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 kidogo nikalala. Kuamka ndio nasikia ya makelele.
Okay. Ilishaitokea tukio kama hili kipindi cha nyuma?
Yani nyumba sio mara ya kwanza.
Au ni mara ya kwanza hii?
Hii nyumba kuchezewa nachezewaga sana. Utasikia kwenye mabati huko mara kama wanamwaga mchanga. Sasa kuna baba mmoja akajitokeza akasema hapa mbona wameweka kama mkutano? Ndio wanafanyia, alikuwa ni shehe tena ule.
Okay. Kauli gani ambayo unataka kuitoa wewe kama mwenye nyumba kuhusiana na haya matukio ya kishirikina?
Mi kauli sina, namuomba Mungu tu ila wasirudie.
Hapa pamoto wasirudie. Si ndio bibi?
Ndiyo.
Sio mara ya kwanza. Tuliwahi kumkamata mtu mara ya kwanza, alikuwa anajisaidia, kinyesi ni kikubwa kama cha tembo. Tukambebesha akaondoka nacho kimya kimya. Ilivyotokea mara pili tukasema hapana, mpaka na wananchi wajue hichi kitu. Kwa hiyo sio tukio la kwanza.
Kuna nini? Kwa nini mnafatwa fatwa nyinyi kwenye nyumba yenu?
Hatujajua kwa sababu hata matukio ya vifo yametukuta ya ajabu ajabu mara
Okay. Mlipoteza watu wangapi kwenye familia?
mfululizo. Tumempoteza baba, tumekaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu akapotea mdogo wangu. Akafariki na yeye pia. Tumekaa kidogo akaanza kuumwa mwingine, naye amefariki pia.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Na kama familia sasa mnataka kuchukua hatua gani? Maana tukio la pili hili.
Nimeitwa polisi, sielewi. Maana polisi wamemuoji kule, nawezekana, maana wamenipigia wamesema niende, maana ni kesi kama kesi zingine.
Sawa, ulipata muda wa kuzungumza na yule binti?
Nilimchapa fimbo moja tu. Kwa hiyo alisema anatoka Manchali. Basi akuongea tena, na wanasema na wenzie akuongea tena.
Katika safari yake anasema alikuwa na wangapi na wenzake wangapi?
Akusema.
Sema. Na alikuwa namna gani? Maana nasikia wengine wanasema kwamba alikuwa uchi, vitu kama hivyo.
Nimempekua yuko uchi, ni ile tu nguo nyeusi unaiona ndo aliyojistiri, lakini mwilini mimi nimempekua yuko uchi wa mnyama kabisa, hajavaa nguo nyingine. Nimempekua, sikukubali nimuone, ila chale zipo za kutosha.
Aisee, poleni sana.
Asante.
Asante sana. Tunani?
Violet.
Wewe ni nani katika hili eneo kwenye nyumba?
Ni mpangaji wa hapa ndani.
Okay.
Na wewe mchawi ulivyo tu ametulia mlangoni kwangu. Hilo geti ni la kwangu, chumba hicho ni cha kwangu hapo ndani. Na nahisi amefika tangu saa 10 usiku kwa sababu saa 12 kasoro mimi ndio.